Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi farada alaina siyama shahri Ramadan linakuna minal muttaqin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi al-ghurri al-mayamin, amma ba'd. Watukufu wana darsa, bado tuko katika mwendelezo wetu wa mkarara wetu mabadi fiqhi saumi, ambapo tupo katika zoezi la kujifunza namna ya ibada ya funga inavyotakiwa kutekelezwa, lengo na madhumuni ili tukifikia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan tuweze kuitekeleza ibada hii kwa usahihi kabisa. Na leo hii tunaondokea kwenye ukurasa nambari 18 kwenye mlango usemao arkanu saumi, nguzo za funga. Baada ya kuangalia mambo gani ambayo inatakikana kwa Muislamu kuyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hivi sasa tupo katika kuangalia nguzo za funga. Na moja katika kitu muhimu mno kwa mfungaji, inatakiwa aweze kufahamu masharti na hasa zile nguzo za funga, kwa sababu yawezekana akafunga lakini kumbe ile funga haikuswihi kwa sababu imekosa moja katika sharti ima nguzo. Kwa hiyo arkanu saumi, nguzo za funga. Sin, swali, ma hiya arkanu saumi, ni zipi hizo nguzo za funga? Na kikawaida ibada zote hizi zina nguzo zake, bali hata hiyo nyumba ina nguzo, na ikikosa nguzo moja katika hiyo tu basi inakuwa si nyumba, ina uwezo wa kubomoka. Vile vile katika ibada ndo hivyo hivyo. Kwa ma hiya arkanu saumi, ni zipi nguzo za funga? Jim, jawabu, arkanu saumi ithnani, nguzo za funga ni mbili. Kwa nguzo za funga ni mbili tu, inatakikana kwa Muislamu azijue na namna zinavyotekelezwa. Nguzo ya kwanza ya funga, an-niyatu, kutia nia. Kwa maana ikiwa mtu anafunga bila nia, funga hiyo ina mushkeli mkubwa kukubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali ibada zetu zote zimefungamanishwa na swala zima la nia. An-niyatu, nia. Nia hasa ni kitu gani? Tumesaidiwa hapa maana kujua hasa nia ndo nini. Nia wahia, na hiyo nia azmul qalbi, ni kuazimia kwenye moyo, yani kwenye moyo kabisa. Ala saumi, juu ya kufunga, imtithalan, kwa ajili ya kufuata, liamri llahi, amri ya Mwenyezi Mungu azza wa jalla, mwenye nguvu na utukufu, au taqarruban ilaihi, au kujikurubisha kwake. Sasa kuna funga hizi za wajibu na zile za sunna ambazo mara nyingi Muislamu anafunga zaidi kwa kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ina maana nia sasa inatakikana iwe moyoni. Unaweza ukatamka hiyo na waitu sauma ghadi, lakini kwenye moyo wako haiko thabiti na ikawa si funga. Kwa hiyo ania wa hiya azmul qalbi, nayo ni kuazimia kwenye moyo, yani kukusudia, ala saumi, juu ya kufunga, imtithalan, kwa ajili ya kufuata, liamri llahi, amri ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndivyo alivyotaka kama tulivyoelezwa kwenye Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Kwa azza wa jalla, mwenye nguvu na utukufu, au taqarruban ilaihi, au kuazimia, kwa maana yale maazimio ya nia kwa ajili ya kujikurubisha kwake, pengine ni funga ya sunna. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa usemi wake Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anasema juu ya swali zima la nia, innama, hakika si vinginevyo, yani mambo yalivyo, al-a'malu, a'mali hizi zote ikiwemo funga, swala na nyinginezo, binniyati, zinaswihi kwa nia, kwamba zinategemea nia, zinaswihi kwa nia, vile mtu alivyokusudia ndani ya moyo wake, na si matamshi. Matamshi yanaweza kutamkwa lakini ikawa kinyume kabisa na alivyo. Kwa inatakiwa hata hiyo nia unapotamka, na ingawa si utaratibu haswa unaotakikana, basi iwemo ndani ya nafsi yako kweli unakusudia.
Rawahu al-Bukhari, hadithi hii amepokea Imamu Bukhari, ambayo ni hadithi ndefu kabisa kama tulivyoiona kule kwenye 40 an-Nawawi. Kwa hiyo pana maelezo hapa kuhusiana na nia, kwa sababu ni kitu muhimu sana. Fa idha kana saumu fardhan, kwa hiyo itakapokuwa ile funga ni ya faradhi kama hii ya Ramadhani au zile funga ya nadhri au zile funga za kafara, tajibu, inalazimika ile nia bilailin, itiwe usiku, yani mtu anuie usiku, kabla alfajiri, kabla nini? Alfajiri. Ina maana kabla ule muda, yani sifika ile alfajiri, yani mpaka asubuhi ndo mtu hajanuia. Ama tutaona ikiwa funga ya sunna mtu anaweza kutia nia hata kama asubuhi, bali hata saa 4 hivi mpaka 3 kama itakuwa hajala. Lakini kwa funga ya fardhi inatakiwa nia mahali pake hasa iwekwe bilailin, usiku, kabla alfajiri, kabla alfajiri. Kwa nini? Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa usemi wake Mtume sallallahu alayhi wasallam, man lam yubayyit siyama, ambaye hakuilalisha ile funga. Funga kwa maana nia, hapa imetajwa funga, lakini maana yake man lam yubayyit niyat, makusudio, ambaye hakuilalisha ile funga, hakuilalisha ile nia kwa funga, lakini kwa maana nia, qabla alfajiri, kabla alfajiri, Mtume anasema fala siyama lahu, huyo mtu hana funga kabisa. Fala siyama lahu, hana funga, maana hapana funga inayozingatiwa. Kwa ina maana kitu muhimu tuzingatie nia ya funga ya fardhi inatakiwa ingizwe usiku. Rawahu Tirmidhi, hadithi hiyo kaipokea Imamu Tirmidhi. Lakini maelezo yanaendelea kwa kusema wa in kana naflan, ikiwa ile funga ni ya sunna, sahat, itaswihi ile nia, yani walau baada tului alfajiri, ingawa baada ya kuchomoza alfajiri, wa irtifai nahari, na kuinuka kidogo hivi kwa mchana, pengine saa 2 3 hapo, lakini kwa sharti illam yakun, ikiwa hakuwa yule ambaye anafunga qad ta'ima shay'a, kwamba hakuwa kuwa amekula kitu. Taima ai akala. Ina maana kwa funga ya sunna tujalie pengine labda sita tushawali, zile funga sita na nyingi tu katika funga za sunna, pengine umesahau, pengine unasikia asubuhi, kumbe leo ndo siku fulani, au hata pengine zile funga za Alhamisi na Jumatatu. Sasa pengine ulikuwa una nia kufunga lakini umesahau. Kwa hiyo hata kama itakuwa saa 2 saa 3 kama hujala, basi nuilia na unafunga, na funga inakuwa sahihi, na hilo lina ithbati ya hadithi kama tutakavyoona hapo mbele. Lakini kwa funga fardhi tumeshaona kule mwanzo kabisa nia iwekwe wakati gani? Wa usiku, kabla alfajiri. Hapa anasema inkana nafla, ikiwa ni funga ya sunna, sahat, itaswihi walau baada tului alfajiri, ingawa baada ya kuchomoza alfajiri, wa irtifai nahari, na kuinuka kwa mchana. Ina maana pengine mpaka saa 3 hapo 4, lakini kwa sharti imewezekana hapo, illam yakun, ikiwa hakuwa yule mfungaji qad ta'ima shay'a, kuwa amekula kitu. Kama umeshakula pengine supu au chai, hapo hapo anafunga. Liqauli Aisha radhiyallahu anha, kwa kauli ya Bibi Aisha mwiradhi Mwenyezi Mungu huyo, anasemaje Bibi Aisha? Dakhala alayya, aliingia kwangu mimi. Bibi Aisha anasimulia mwenyewe katika hadithi hii, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam, dhata yaumi, siku moja hivi, yani siku fulani, kwa maana siku moja. Faqala, Mtume akasema, inatolewa dalili ya ile nia ya funga kwamba hata kama asubuhi ikiwa hujala inaswihi, ingawa uzuri zaidi unuie usiku. Faqala, akasema Mtume, hal indakum shay'un, je, mnacho chochote nyinyi? Kwa maana mna chakula chochote? Mtume wanauliza. Qulna, tukasema, Bibi Aisha anasema, maana bila shaka yeye na wake zake. La, hapana. Qala, Mtume akasema, fa inni swaimun, basi mimi ninafunga. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akafunga. Kwa rawahu Muslim, ni hadithi sahihi kabisa, kaipokea Imam Muslim. Kwa hapo ndipo panapotolewa dalili kuwa nia ya funga ya sunna, kama pengine ulisahau usiku, hata kama asubuhi, kwa sharti la kuwa hujala, basi inaswihi na unanuilia kufunga wakati ule ule, na funga itakuwa ni sahihi. Lakini vile vile maelezo kuhusiana na swali la nia, kwa sababu ni sehemu ya muhimu kabisa. Wa mahalluha, sehemu yake hiyo nia, Alhau yaudu ila nia, hiyo hii inarudi kwenye hiyo nia tunaizungumzia. Wa mahalluha, na mahali pake hiyo nia, alqalbu, ni kwenye moyo, ijma'an, kwa makubaliano ya wanazuoni. Nia mahali pake moyoni. Lakini pana maelezo yanatuelekeza, wayustahabu, inasuniwa, atalaffudhu biha, kuitamka hiyo nia, inda aljumhur, mbele ya kundi kubwa la wanazuoni. Kwa hiyo wote wanakubaliana nia hasa pahali pake ni moyoni, lakini baadhi ya wanazuoni wanasema wayustahabu, inasuniwa, atalaffudhu biha, kuitamka hiyo nia, inda aljumhur, mbele ya kundi kubwa la wanazuoni. Ina maana sio wote, lakini kundi kubwa, wakiwemo kina nane? Min alhanafia, wakiwemo wahanafi, washafiia na washafii, walhanabila na hanabila. Labda Imamu Maliki hapo ndo hayupo katika madhhabi hizo nne. Yeye nia ni moyoni, wala haifai kuitamka. Na wanasema hivi kwa nini kwamba inasuniwa kuitamka? Wanasema litadhkiri lisani, lengo kwa ajili ya kuukumbusha ule ulimi. Litadhkiri lisani, kwa lengo la kuukumbusha ulimi, kwa lengo la ule ulimi kuukumbusha alqalba, moyo, moyo ndio unaokumbushwa. Kwa litadhkiri lisani, kwa lengo la ule ulimi kuukumbusha alqalba, moyo, kwa nimefunga kweli. Pengine kwa wao ina maana kwa mujibu wa maelezo yao kwamba ile ukitia mwani peke yake hujanini, inawezekana aidha mtu akasahau. Kwa wanasema lengo ni kukumbusha ule ulimi upate kukumbusha ule moyo. Kwa pana maelezo anasema wala unasiya niyata, kama mtu alisahau kutia nia lailan, usiku, watala alfajru, na ikachomoza alfajiri, kasahau kutia nia usiku, na ndo ile funga ya wajibu ya Ramadhani pengine, au funga nyinginezo za wajibu kama funga ya nadhiri na funga ya kafara. Hizo ndio aina tatu za funga za wajibu. Watala alfajru, na ikachomoza alfajiri, wa huwa nasin, na hali ya kuwa yeye amesahau, kwamba mtu kasahau kutia nia usiku, ambapo ndio utaratibu unavyotakiwa, lakini kachomoza alfajiri hali ya kuwa amesahau, lam yuhsab lahu, haihesabiwi kwake yeye dhalika alyawm, siku ile kuwa kafunga. Basi akatoa dharura, nilisahau, lakini tena funga itakuwa ni taria. Lakini sio kwamba ndo funga haimo tena, ndo kapata fursa kwamba ndo wale midamu tena haikusui, basi natafuta wale ulipo au natafuta sembe lilipo. Kwa lakini yajibu alaihi, italazimika kwake al-imsaku, kujizuia. Wasisema kwamba midamu kana njaa mimi sikufunga, siutoi. Kwa lakini yajibu alaihi, italazimika kwake al-imsaku, kujizuia, riayatan, kwa nini? Kwa ajili ya kuchunga lihurmati alwaqti, utukufu wa ule muda. Kwa hiyo atajizuia. Kwa hiyo si kwa ndo kwa midamu kwa skula mimi tena sikutia nia, basi mimi ndo nikaenda njaa niumizwe na njaa kutwa tayari, kwamba utaratibu inatakiwa tena ndo ukae hivyo hivyo. Lakini yajibu alaihi, italazimika kwake yeye al-imsaku, kujizuia, riayatan, kwa ajili ya kuchunga, lihurmati alwaqti, ule utukufu wa muda, asionekana tena ndo kapata fursa ya kula. Kwa hicho ilikuwa ni kipengele kimoja tu ambacho tumesema nguzo za funga ni mbili. Ya kwanza kabisa ni nia na utaratibu wake ni huo ambao tumeelekezwa katika maelezo. Nguzo ya pili ambayo ni ya mwisho, al-imsaku, kujizuia, an jamii almufattirati, kutokana na vyote vyenye kufunguza. Min aklin, nayo ni kula, wa shurbin, na kunywa, wa jima'in, na jimai, swali zima la jimaa. Kwa hivi ni miongoni mwa vifunguzi, lakini vipo vingi. Min tului alfajiri, kuanzia inapochomoza alfajiri, kwa sababu ndio inapoanza ile funga la alfajiri ya swadik ya ukweli, ile alfajiri ya pili, ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama kwa jua. Muda wote inatakiwa mtu awe na swali zima la kujizuia na vile vyote vyenye kufunguza. Ama swali la kufitinisha, kusema uongo, hayo ni mambo yenye kupunguza daraja ya funga, sio vibatilishi vya funga kama tutakavyoelekezwa huko mbele. Kwa alimsaku ni kujizuia mtu an jamil mufattirati, kutokana na vitu vyote vyenye kufunguza.
Min aklin, nayo ni kula, yani kama ni kusaikiwemo kula, wa shurbin, na kunywa, ambao kusudi, kwa sababu hadithi utajaona huko mbele, ikiwa mtu kanywa ukala kwa kusahau kilillahi kabisa, basi funga yake itakuwa ni sahihi kwa mujibu wa hadithi huko mbele. Wa jima'in, na kwa kuingilia. Swali haya yote yataharibu funga ya mtu, na haya yote anatakiwa ajizuie min tuluu alfajiri, kuanzia inapochomoza alfajiri, yani ile ya sadiq ya ukweli ile, ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama kwa jua. Liqaulihi taala, kwa usemi wake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, thumma atimmu siyama, kisha timizeni funga, ila llail, mpaka usiku. Makusudio usiku mpaka kuzama kwa jua, sio mpaka usiku wa pili, kwamba usiku pia hatuamini. Kwa ila llail ni sasa na kusema ila ghurubi shams, mpaka kuzama kwa jua. Ndio utaratibu tulioelekezwa. Kwa inshallah, kwa mujibu wa muda tutaweka hapa, na inshallah tutakuja kuendelea kwenye darsa ifuatayo katika kuona shurutu wujubi saum, sharti za kuwajibika kufunga pamoja na sharti za kuswihi kufunga, kwa sababu ni vitu viwili tofauti, pamoja na suna za funga na mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na funga. Kwa inshallah mpaka hapo tutaweka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.